Mashabiki wamemwijia juu mtu mzima Diamond Platnumz na kuweza kumshauri ushauri ambao kwa namna moja ama nyingine unaonesha namna gani ambavyo wanavyompenda, lakini pia huenda ni ushauri ambao ni wa neema au ni ushauri ambao sio wa neema. Unajua ushauri pia una pande mbili. Kuna wakati mwingine ushauri unaweza ukawa ni wa mzuri kwa ajili ya kukujenga, lakini pia ushauri wakati mwingine unaweza kuwa mbovu kwa ajili ya kuweza kukubomoa. Kwa hiyo yote yanatokea katika ushauri. Take care pindi ambapo unaposhauriwa na mtu, hakikisha kwamba unachuja baya na zuri pindi ambapo unaposhauriwa. Sasa watu wameweza kumshauri mtu mzima Diamond Platnumz, superstar musician, mtu ambaye number one katika soko la muziki hapa Tanzania, Diamond Platnumz ambaye tunajua yupo kwenye mahusiano na bidada Zuchu Zuhura kutokea hapa Tanzania pia, ambaye wapo pia kwenye lebo moja ya WCB. Sasa watu wameweza kumshauri Diamond ushauri ambao kwa namna moja ama nyingine tunasema kwamba ni ushauri fulani hivi ambao ni wa kimbea. Unasema kwamba dai usije kukurupuka ukamuoa king'ang'a kwa kumkomoa Hamisa, tulia, tafuta mke na sio mwanamke. Na tarudia tena kwamba dai usije kukurupuka ukamuoa king'ang'a kwa kumkomoa Hamisa, tulia, tafuta mke na sio mwanamke. Akaweka na emoji viwili kama vile vya kulia. Kwa hiyo umeweza kumshauri mtu mzima Diamond kwamba atulie, atafute mke na sio kuweza kukurupuka akamuoa king'ang'a na ili kuweza kumkomoa Hamisa. Kwa hiyo imeonyesha namna gani ambavyo kwamba hapa king'ang'anizi kwanza anamuonesha kwamba ni dada Zuchu ambaye anaonekana kwamba anang'ang'ania mapenzi kati yake yeye pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini kingine kwamba asikurupuke kuweza kufanya maamuzi ya kuingia kwenye ndoa kwa sababu ya kuweza kumkomoa Hamisa Mobetto. Yaani kwamba akienda kuoa sasa hivi basi itakuwa ni kama vile kumkomoa Hamisa Mobetto, kitu ambacho yeye ndo atakuwa amepoteza na sio Hamisa na sio mtu mwingine zaidi, kwa sababu wanaona kwamba huenda Zuchu ambaye wanamuita king'ang'a sio mtu sahihi kwake kwenda kuweza kuwa naye kwenye mahusiano ya ndoa. Hivi ni kweli Zuchu sio mtu sahihi kwa mtu mzima Diamond Platnumz? Ukimwangalia lakini pia ukimtazama vile ambavyo mambo yalivyo kwa mtu mzima Diamond pamoja na Zuchu, ni kwamba hawa wawili hawaendani. Diamond hawezi kumuoa Zuchu wala Zuchu hawezi kuwa mke wa Diamond. Au ni maneno tu ya mashabiki ambao wakati mwingine huwa wanaibuka na kuweza kuzungumza vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinahitaji akili sana kuweza kuving'amua, lakini pia kuweza kuelewa. Kwa mfano, wameweza kumshauri mtu mzima Diamond kwamba asikurupuke sasa hivi, atulie ili aweze kutafuta mke na asimoe king'ang'a ili kuweza kumkomoa Hamisa, yani asimoe Zuchu ili kuweza kumkomoa Hamisa Mobetto, kwa sababu kama tunavyojua kwamba Hamisa Mobetto yametoka kuweza kufunga ndoa siku za hivi karibuni na mtu mzima Stephane Aziz. Hamisa Mobetto na Diamond walishawahi kuwa wapenzi, walishawahi kuwa kwenye mahusiano mpaka wakaweza kupata na mtoto. Kwa hiyo ni watu fulani hivi ambao kwa siku za hivi karibuni hawapo karibu sana wala hawapo sawa, kwa sababu ya kile kinachoelezwa kwamba ni watu ambao tayari penzi lao liliingia kirusi, liliingia doa, ni watu ambao wako mbalimbali sana, ili hali kwamba wana mtoto ambaye tayari walikuwa wamezaa. Unajua kwenye maisha pia inatokea wakati mwingine kwamba unaweza kuwa kwenye mahusiano na mtu ukapata naye mtoto, lakini baadaye mambo yakaenda ndivyo sivyo, mahusiano yenu yakawa mbali, hata huenda kusemeshana pia ikawa ni ngumu, na mkabaki mnalea tu mtoto ambaye tayari mlikuwa mlishampata, ambaye tayari mlikuwa mlishamzaa, kama hivi ambavyo inavyoonekana kwa Diamond pamoja na Hamisa ambaye walipata mtoto na wanaonekana kwamba still bado wanaendelea kumlea mtoto ambaye walikuwa walishampata kwenye kipindi ambacho walikuwa wapo kwenye mahusiano. Sasa watu wamemwijia juu Diamond kwamba bwana, usikurupuke, tulia kwanza, tafuta mke, usiende kumkomoa Hamisa eti kwamba ukiingia kwenye ndoa. Yaani wanaona kwamba sasa hivi Diamond akiingia kwenye ndoa ni kama atakuwa anajibu mapigo kwa Hamisa na sio kwamba ni maamuzi yake yale ambao wenyewe watu ndio wanahisi kwamba atakuwa ameyafanya Diamond. Huenda atakuwa amefanya maamuzi ya kushinikizwa na hii harusi ya bidada Hamisa Mobetto, kitu ambacho yeye huenda wanasema kwamba akiingia kwenye ndoa sasa hivi ni kama itakuwa kwenda kumkomoa, lakini pia kumjibu Hamisa Mobetto ambaye yeye tayari ameweza kufunga ndoa na bidada na mtu mzima Stephane Aziz kwa siku za hivi karibuni. Hivi ni kweli inawezekana kwamba Diamond akienda kumuoa Zuchu au akienda kuoa mwanamke yote itakuwa ni shinikizo la ndoa ya Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz? Lakini pia hivi ni kweli kwamba Diamond akienda kumuoa Zuchu ni kwamba atakuwa amekosea njia, sio mtu sahihi bidada Zuchu kwenda kuolewa na mtu mzima Diamond? Manake watu wamekuwa na maneno mengi sana juu ya hichi ambacho kinachoendelea, ni kama wana ushauri fulani hivi ambao wakati mwingine unahitaji kuweza kuchuja, kuweza kujua baya na zuri, kipi ni kibaya, kipi ni kizuri, kuhakikisha kwamba unafanya maamuzi ambayo ni sahihi. Diamond kumuoa Zuchu au Diamond kutokumoa Zuchu, na Diamond kwa wakati huu itakuwa ni kama kuweza kumjibu Hamisa Mobetto au sio kumjibu Hamisa Mobetto, au tu ni maisha yake yale ambayo anakuwa ameamua kuweza kuyafanya kwa muda huu. Kwa hiyo kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye mahusiano haya ya mtu mzima Diamond pamoja na Zuchu, lakini pia Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz ambao wanajaribu watu kuweza Kuhusianisha na kuweza kuona namna gani ambavyo yanafanana, lakini pia kuweza kuona namna gani ambavyo yanashamiri kwa pande zote mbili hizo ambazo zipo, Hamisa Mobetto na Stephane Aziz, lakini pia Diamond na bidada Zuchu. Sasa kwenye comments, mara baada ya watu kuweza kumshauri mtu mzima Diamond kuachana na King'ang'a, atafute mke mwingine na asimoe kwa sababu ya kuweza kumkomoa Hamisa Mobetto, watu wamekuja na vitu vingi sana ambavyo wameweza kuviandika. Anasema kwamba kweli Zuchu ni king'ang'a, ndio maana hawezi kumwachia mtu mzima Diamond Platnumz, kang'ang'ania mpaka leo. Huyu mwingine anasema kwamba jamani, mwacheni bidada Zuchu naye aweze kuolewa, kwani sio mwanamke, mbona ni binti mzuri, mstaarabu, anajua wajibu wake kwa mwanaume. Mwingine anasema kwamba mimi nampenda Zuchu aweze kuolewa na Diamond kwa sababu ni binti ambaye anajitambua. Mwingine anasema kwamba huu ni wivu tu ambao unakusumbua, kwa nini unamshauri mwenzako vibaya? Mwache mtu afanye maamuzi yake ambayo yeye anaona ni sahihi. Mwingine anasema kwamba jamani, Diamond Platnumz amuoe Zuchu kwa sababu Zuchu ni binti ambaye anapambana sana kuhakikisha kwamba mahusiano yao yanaendelea kwa vizuri. Mwingine anasema kwamba sasa kwa nini asimuoe bidada Zuchu? Kwa nini na asiendelee kuwa na mahusiano na bidada Zuchu? Kuna shida gani kuweza kumuoa Zuchu? Kwa sababu Zuchu ni binti mzuri na anajitambua. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments ambazo watu wameweza kuziandika mara baada ya watu kuweza kumshauri Diamond asimuoe bidada Zuchu, mara baada ya watu kuweza kuona kwamba ni kama atakwenda kuwa anamkomoa Hamisa Mobetto na sio vile ambavyo inapaswa kuwa kwenye kipindi hichi ambacho Hamisa Mobetto ameweza kufunga ndoa na mtu mzima Stephane Aziz. Kwa kweli imekaaje mtazamaji? Drop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, usisahau kushare, bila kusahau pia kuweza kuambia wenzako kwamba hapa ndo sehemu pekee ambapo madini ya taarifa za masupastar wao nyumbani Tanzania na mipaka ya Tanzania inakopatikana.